Yes, mambo vipi mwana Voice Kitaa mwenzangu? Hii ni sehemu ambapo tunapeana updates zote za kimichezo pamoja na burudani kama ilivyo ada, kila siku, kila saa, kila sekunde unapata updates hizi za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari wewe ni mwanafamilia wa chaneli hii ya Mwana Voice Kitaa, basi heshima za nguvu na jipigie makofi, jipie kifua popote pale ulipo, unakuwa umetisha ile mbaya. Lakini kama bado na unatamani pia kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa, hujachelewa. Usajili wetu sisi ni mrahisi kila siku kusajili wewe kuwa mwanafamilia bora wa Voice Kitaa TV. Chini kidogo kulia mwa simu yako ya video hii kuna neno lenye maandishi mekundu ambalo limeandikwa subscribe. Sasa bonyeza hilo neno hapo, na ukishalibonyeza itakuja alama kengele ambayo pia yenyewe utaibonyeza. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu kupata ujumbe wote ambao humu ndani tunakuwa tunauachia sisi Voice Kitaa TV ili kukuweza kupata ya hizi updates za kimichezo pamoja na burudani. Sasa kama tunavyojua Yanga inaenda kucheza mechi yake ya hatua ya robo finali Machi 30 kuikabili Mamelodi Sundowns jijini Dar es Salaam. Lakini Yanga mechi yake dhidi ya Azam alipoteza kwa bao 2-1 ambao mechi ilipigwa Machi 17. Sasa baada ya mechi hiyo kutamatika, ni kama mashabiki waliingia hofu, je, timu yao itaweza kwenda kuikabili Mamelodi Sundowns ambao wenyewe kule inagawa vidozi na bado pia inaendelea kushikilia msimamo wa ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Sasa sisi kama Voice Kitaa TV tulipata nafasi nzuri kabisa adhimu ya kupiga story au kuzungumza na Mwargentina, kocha mkuu wa benchi la ufundi hapa namzungumzia Gamondi, na haya ndiyo maneno ambayo yeye aliweza kufunguka ndani ya Voice Kitaa. Sasa nikinukuu baadhi ya maneno ambayo tuliweza kuzungumza naye Mwargentina huyo amesema kwamba tukiachilia mbali tulivyopoteza Machi 17 dhidi ya wapinzani wetu Azam, tumerudi mazoezini jana na juzi na tayari wachezaji wamekuja na morali nzuri. Hii imenipa moyo kuongeza mbinu zaidi kabla ya kuwavaa wababe wao wa Afrika ya Kusini Machi 30 tukianzia hapa nyumbani. Lakini wachezaji wamekiri kufanya makosa na kuahidi kupambana kwa kurudisha furaha kwa mashabiki zao, kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifurahia na ninaamini kitaongeza chachu ya kushindana kwenye mechi hii ya ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali. Hayo ni maneno aliyosema kocha Gamondi pindi ambapo tunaendelea kupiga naye story. Lakini sisi kama wana Voice Kitaa tulitamani kujua ni namna gani ataweza kuwatumia wachezaji wake. Kama tunavyojua Pacome ni majeruhi, lakini Aucho pia naye ni majeruhi, Yao pia ni majeruhi. Sasa atatumiaje kikosi chake ambacho kipo tayari? Na kama tunavyojua pia shirikisho la soka duniani FIFA limetoa lile tangazo la international break, watu kwenda kwenye timu zao za taifa, na tayari watu tayari wameshaanza kuitwa kwenye timu zao za taifa. Kuna wachezaji baadhi wameitwa na kuna wachezaji baadhi hawajaitwa. Tuliuliza swali hilo na yeye akatupa mchanganuo ni namna gani anaweza kuwatumia wachezaji wake ili kwenda kuwakabili wababe hao wa Afrika ya Kusini. Na haya ndiyo maneno ambayo kocha huyo Mwargentina Miguel Gamondi alitupa sisi Voice Kitaa, na alisema kwamba huwa napenda kila mchezaji kwenye kikosi changu kuwa tayari muda wote, anaweza kutumika kulingana na mahitaji ya mchezo. Kila mchezaji kwangu ana nafasi na ndio maana huwa tunawaandaa mazoezini. Anayeonekana kufanya vizuri kwenye mpango huwa anapewa nafasi kwa ajili ya kwenda kuipambania timu. Sasa inapotokea mpango wa kwanza umeshindikana, ndipo tunamuingiza nani na nini kinapaswa kufanyika. Je, waliopo wanatosha au tuongeze nguvu kwa mchezaji aliyopo benchi? Vyote hivyo ni vitu vinavyofanyika kwenye benchi langu la ufundi. Gamondi ametumia nafasi hiyo ya kupata wachezaji wao kuongeza uwajibikaji uwanjani na kujiongeza kimbinu kulingana na mpinzani anapobadili mbinu zake ili kuikwepa mitego Hiyo hapaswi kubweteka na kiwango hiki ambacho tunaonesha. Tunatakiwa kufanya zaidi kutokana na uwepo wetu kwenye mashindano ya kimataifa na tuna mchezo mgumu na ushindani. Hayo ni maneno jinsi Gamondi atakavyoweza kuwatumia wachezaji wake. Lakini tulimuuliza kuhusu kiungo wake mkabaji Aucho, je, amefikia wapi kwenye majeruhi yake? Wakati Yanga inaporudi kwenda kuandaa mbinu bora za kuikabili Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, kama tunavyojua kiungo mkabaji wa timu hiyo Khalid Aucho ameweza kuanza mazoezi mepesi, na haya ndiyo majibu yake. Baadhi ya madaktari Moses Mtuto amethibitisha maendeleo ya mchezaji huyo huwa ni mazuri tofauti na matarajio yao, huku akiweka wazi kuwa ni kutokana na namna mchezaji huyo ameweza kuipokea kwa fikra chanya majeraha yake aliyopata. Ututu alisema ili kuweka wachezaji hao katika hali nzuri na kutorudi kwenye shida ya kupata majeraha kwa haraka, watalazimika kupeleka kwa kocha wa utimamu wa mwili, fitness coach, ili kuwarudisha taratibu kabla hawajaanza mechi za mashindano. Aucho alifanyia upasuaji wa goti hivi karibuni na madaktari wakimkadiria kukaa nje ya uwanja kwa wiki tatu, lakini Jumatatu ya juzi ameanza mazoezi mepesi, hivyo kocha na mashabiki wa Yanga watarajie kumuona uwanjani kiungo huyo hivi karibuni. Huyo ni kuhusu kiungo mkabaji Khalid Aucho. Lakini tulivyogusia kuhusu swala la Pacome pamoja na Yao, akasema bado taarifa kutoka kwa madaktari hawajatoa. Je, kukosekana kwa nyota hao Pacome, Aucho bado hajatengemaa vizuri mpaka kocha wa fitness kutoa go ahead na pamoja beki wao Yao. Je, wataweza kuikabili Mamelodi Sundowns ambao yenyewe inaonekana kuwekeza vizuri katika kikosi chake, inazidi kuonekana bora ndani na nje ya uwanja, lakini pia kumbuke ni mabingwa wa AFL. Sasa Yanga kwa kukosa nyota hao, je, itaweza kuwakabili Mamelodi? Hilo ni swali ambalo nakuachia mwana Voice Kitaa TV, na achie jibu lako hapo chini eneo la comment. Sisi kama Voice Kitaa tutapata nafasi nzuri ya kulisoma jibu lako na tutareply comment yako pia, mwana Voice Kitaa mwenzangu na mwana michezo mwenzangu. Usisahau kulike video hii, comment na kushare ili familia izidi kuwa kubwa, lakini pia usikae kando ya chaneli hii kwa sababu vitu vingi vinakuja pale ambapo tunakuwa tunaachia updates yoyote ya kimichezo pamoja burudani. Usiache kuipata. Karibu, na usisahau kumwalika pia jirani yako yoyote aonje utamu huu wa soka na utamu wa burudani. Asante zaidi.